Niaba ya kamati ya utendaji na kwa niaba ya wadhamini wa klabu na kwa niaba ya wapenzi, wanachama na wadhamini wa klabu, nawakaribisha sana Avic Town. Ratiba mnayo, na kwa sababu tumechelewa muda mrefu, niseme tu karibuni. Mimi na wenzangu wa kamati ya utendaji tutaongea baadaye mwishoni kulingana na ratiba. Kwa hiyo nawatakia kila la heri. Kama nafasi ambazo mmeambiwa, tupo leo kwa sababu yenu. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuweza kukutana na wote ambao tunahitaji kukutana nao, tutaka kuwaona. Nafasi hiyo tuitumie, tupo mpaka jioni. Kwa hiyo nafasi hiyo nitaitumia, na ili tusipoteze muda, na wakaribisheni ili ratiba ianze mapema. Asanteni sana.
Vitu vikuu vitano ambavyo watu wangependa kuviuliza. Cha kwanza ni uwepo wa mwamba mpya aliyesajiliwa Fiston Abdul Razak. Kila mmoja amekuwa akituma maswali mengi, ametuma maombi ya kuja hapa, tutapata time naye pia ya kumhoji, na wapo ambao selected players ambao watahojiwa, wapo ambao ninyi ambao mkipendekeza tutajua nani na nani na nani na tutaweza kufanya. Kwa hiyo jisikieni huru, chagueni mnachotaka kukifanya, lakini muda huu ni kwenda kwenye mazingira ya Yanga Princess, mujue kabisa hata wale wakina dada wanaishi mazingira haya. Karibuni sana wanahabari. Hii ni Yanga Afrika inayodhaminiwa na SportPesa, GSM, Anta Sport, Taifa Gesi na Maji ya Afya na Azam Media wakiwa ni official media partner. Asanteni sana.
Kupitia kwa mshauri wetu na mwenyekiti wetu pia Dr. Msola, tukaona tutengeneze siku hii ambapo na nyie basi mtapata fursa ya kuongea nao, watawapa uzoefu wao, watawapa ushauri gani wanashauri ili lile gurudumu la Yanga liendelee. Mimi na binafsi yangu naamini kwamba mwisho wa dunia utakapokuja vitu vyote vitaisha, Yanga ndio itakuwa cha mwisho kumalizika. Hiyo ndio imani yangu mimi, na kama hutaki basi utakuwa una shida zako, lakini hiyo ndio imani ya kweli. Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Kama nilivyotangulia kusema, tutazungumza mambo mengi kwa ujumla. Kwa hiyo uliza chochote ambacho unahisi kwamba hiki ni cha Yanga. Uliza kuhusu kalenda, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye hajui nini maana ya kalenda, alisema sema mambo yasiyokuwa ya msingi, lakini uliza pia kuhusu kalenda. Nitakuonyesha designer bora wa kalenda tunaye hapa leo. Uliza kuhusu jarida la Yanga linakuja, nini kimo ndani yake, tutarajie nini? Uliza chochote ambacho unahisi kwamba wewe ulikuwa unatamani siku ukiulize, leo ndo wakati wake. Wachezaji wetu watakuwepo, zungumza na yoyote. Ukitaka pia msaada wa utafsiri, kwa sababu kuna wachezaji wetu ambao lugha kidogo, tutakupatia. Kwa kifupi, tumejiandaa kuhakikisha kwamba siku yenu ya leo inakuwa nzuri, na nyie pia mjitahidi kweli iwe siku nzuri. Na kama alivyosema Mr. Senzo, tunaamini baada ya hapa kutakuwa na mengi ya kuzungumzwa mwezi mzima. Basi na nyie mkaitendee haki siku hii. Baada ya hapo mtutendee haki pia kwenye media platform zenu, kwa sababu tunaamini kabisa sisi ni brand kubwa. Sisi neno la Yanga linakwenda mbali zaidi. Na jambo la mwisho tu la kumalizia, sponsors wetu pia wapo hapa, mpate kuzungumza nao kwa nini wamechagua Yanga kufanya nayo mahusiano. Kwa hiyo nisiseme sana, lakini hii ni siku yenu, muenjoy, na sisi tunawakaribisha sana.
na tutawapa ushirikiano wote ambao mnaohitajia. Asanteni sana.
Maiki imekufanyia Gilbert tu, haina shida. Asante. CPA Haji Mfikirwa, mkurugenzi wa fedha na utawala, ambaye pia ni kaimu katibu mkuu. Napenda niutambue uwepo wa swaiba wangu Batenga. Batenga, naomba nyanyua mkono kidogo. Haruna Batenga kutoka kamati ya utendaji. Pia nimtambue Arafat Haji pia kutoka kamati ya utendaji ya Young Africans, na tunaye mgeni wetu kutoka German. Say hi. Bana kweli. Sio beti ina disconnect. Na hii ongeza punch basi line pili. Hii ongeze punch. Tarekebisha. Na hii inatupa picha ya kuona kwamba mwelekeo wetu inshallah utakwenda kuwa mzuri zaidi. We Young Africans tunayo kila sababu ya kutamba. Nataka mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msolla aje atambe. Karibu sana Dr. Mshindo Mbete Msolla, mwenyekiti wa Yanga Afrika. Asanteni kwa kuja. Asante sana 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 mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Mwamba Msolla kwa kulikubali wazo na kusema tufanye. Kamati ya utendaji ya Young Africans wote wote, Mungu awabariki sana, wakiwakilishwa na ambao wamefika, rafiki yangu Frederick Lugano Anyimike Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa Young Africans, wadhamini, mabibi na mabwana, Senzo Mbatha Mazingiza Mwamba anayo ya kuyasema. Naitwa Antonio Nugaz wa Young Africans. Leo tumekuja hapa kujumuika kwa pamoja kutengeneza himaya nzuri ya kipi, laini gani, mfumo gani, njia ipi sahihi uifate ili kupata kile kilicho bora ya Yanga ilikotoka, ilipo na inapokwenda. Ndio maana tuko hapa kuanzia under 17 upate kujua taarifa zake, under 20 upate kujua taarifa zake, transformation upate kujua muktadha wake ukoje na kuona kwamba Yanga inaendeshwaje. Kwa kuanza kabisa, naomba nimkaribishe Senzo Mbatha Mazingiza aweze kuanza nasi, halafu tutaangalia tia kaimu katibu mkuu mpiga msumari wa mwisho Dr. Mbete Mshindo Msolla, nani afuate kwa mujibu wa muktadha wa kile tunachokitaka kukifanya. Karibuni sana, Mungu awabariki. Tupo hapa kwa niaba ya SportPesa, main club sponsor, Brand Chapa, GSM, Anta Sport, Taifa Gesi na maji ya afya, na pia vile vile Azam Media ni official media partner na vyombo vyote vya habari. Asanteni kwa kuja na asanteni kwa kunisikiliza. Senzo, tafadhali, warmly welcome.
Asante sana, Nugaz. And just get my notes. Thank you.
One minute. DJ, from now, put the bed down. Full package of bed down. Okay? It's fine. No, no, no. Put it here. Yeah, no problem. Sure. It's okay now.
Yeah, it's okay.
Huh?
Thank you very much, Dr. Msolla, on behalf of the Young Executive Committee. Thank you for the opportunity to be standing in front.